Siku ya Saba Saba nchini Kenya huandaliwa kama kumbukumbu ya siku ambapo maandamano ya kitaifa yalifanyika kushinikiza kuandaliwa kwa uchaguzi wa huru na wa haki. Siku hiyo ilikuwa Julai tarehe 7 mwaka 1990. Wanasiasa waliopanga maandamano hayo, Kenneth Matiba na Charles Rubia, walikamatwa siku kadhaa kabla ya maandamano yenyewe. Wengine, Njeru Kathangu, George Anyona na Raila Odinga walitandikwa viboko na kuzuiwa na serikali ya mwenda zake Rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi. Reverend Timothy Njoya ni kati ya viongozi wa Saba Saba waliopigwa na polisi wakiandamana jijini Nairobi. Vuguvugu la Saba Saba lilitoa kasi ya kuandaliwa kwa mkutano wa kwanza wa vyama vingi vya kisiasa vya upinzani mwaka mmoja baadaye, mwaka 91, katika uwanja maarufu wa Kamukunji. Kwa sasa siku ya Saba Saba hutumiwa kupigania haki za kibinadamu, harakati hizo zikiongozwa na asasi tofauti za kiraia kama vile Inuka Kenya ni Sisi na Tume ya Haki za Kibinadamu pamoja na nyinginezo, wakipigania kukomeshwa kwa unyama na mauaji ya polisi na upatikanaji wa mazingira mazuri ya kisheria na sera nchini Kenya.